Uhali gani mtazamaji wa Jemedari TV popote ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu kujuza yaliyojiri hii leo ambapo jeshi la polisi Tanzania kupata mafunzo Korea Kusini. Askari polisi kutoka jeshi la polisi Tanzania wanatarajia kupata mafunzo nchini Korea Kusini ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya ushirikiano baina ya shirika la ushirikiano la kimataifa la serikali ya Korea KOICA na jeshi la polisi Tanzania. Akizungumza katika hafla ya utiaji saini wa makubaliano hayo jijini Dar es Salaam, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amesema kupitia mafunzo hayo maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali watapata mafunzo nchini Korea Kusini na hapa nchini, ikiwa upelelezi wa makosa ya kimtandao, upelelezi wa makosa ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na uchunguzi wa kisayansi.
Tuna maeneo mengi ambayo tumeainisha na Mheshimiwa Balozi, na baadaye akaja akatuunganisha sasa na KOICA. Pia watu timu zetu za wataalamu wakakaa nao wakajadili ni maeneo gani ya ushirikiano, lakini tunahitaji kupata mafunzo wapi. Na leo mmeona tuna saini makubaliano haya ya kuweza sasa, wametukubalia kuweza kuwapa mafunzo maafisa, askari na wakaguzi wetu nchini Korea. Na mkataba huu ni wa miaka 3. Makubaliano haya ni ya miaka 3. Kwa hiyo watapata mafunzo nchini Korea, lakini ili kupata tija zaidi, walimu au trainers kutoka Korea pia watakuja hapa. Kwa hiyo hapa tutapata idadi kubwa sana ya maafisa wakaguzi na askari ambao watapata mafunzo, lakini pia wengine watakwenda kule.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa KOICA Tanzania Manshik Shin amesema ushirikiano huo ni mwendelezo wa ushirikiano wa kudumu wa miaka mingi baina ya Korea Kusini na Tanzania, ambapo wamekuwa wakishirikiana tangu 2002, huku maafisa 2000 wa serikali wamepata mafunzo ya muda mfupi na mrefu nchini Korea Kusini.
We are here to sign the MOU through which KOICA is committing to support training of police personnel in various fields of specialization. The training will take place both in Tanzania and in Korea. We started this kind of cooperation many years ago, and you can recall that a number of police personnel have received training through our support.
Naye balozi wa Korea Kusini nchini Sam Pyong King amesema jeshi la polisi Tanzania limekuwa likifanya vizuri katika utekelezaji majukumu yake, ikiwemo kuhakikisha usalama wa wafanyakazi na wataalamu mbalimbali ambao wamekuwa wakijitolea katika utekelezaji wa majukumu yao hapa nchini.
I met the Honorable Mr. Wambura, and he mentioned the need to cooperate between Korea and Tanzania for strengthening police cooperation. And then I and Mr. Shin, KOICA Director, we discussed and we decided to do something to cooperate with Tanzania Police Force.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na kamishna wa polisi, mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, maafisa kutoka ubalozi wa Korea Kusini na KOICA. Naitwa Hamari Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV.